Ni Oktoba 20, ni moja kati ya siku ambayo ina matukio mengi sana, lakini tukio kubwa ambalo linaenda kujitokeza muda mchache kutokea hivi sasa ni tukio la AFL, Africa Football League. Ni moja kati ya ligi ambayo imeanzishwa na pia kutakuwa kuna matukio mengi sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikiwemo kutakuwa na shows, performance ya wasanii, tunaona King Kiba atakuwepo, na pia kutakuwa na mechi mida ya saa 12 jioni baina ya Simba pamoja na Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Na sisi tumekaa hapa muda huu ni kuhakikisha na kupitisha kwenye engo zote za michezo kuhusiana na huu mchongo ambao unaenda kutokea muda si mrefu kutokea hivi sasa. Tumeona kuna watu wengi sana, mashabiki wengi wa mpira ulimwenguni na Tanzania, Afrika kwa ujumla, wamekaa wanasubiria hichi kitu kianze na waanze kushabikia, kila mtu abaki kwenye timu yake na ushabiki. Tunafahamu Tanzania kuna mambo mengi sana ya kimpira, haswa likija swala la Usimba na Uyanga, basi ndo unauele kinoma noma. Nipo hapa na London Boy, tutakisha na kupitisha kwenye engo mbalimbali za huu mchongo unaoendelea hivi sasa. Mzee wangu London, inakuwaje?
Kama kawa baba.
Uzima upo kabisa yani.
Eh, yes.
Naona umepoa,
Kitu kizuri kwamba tuwakumbushe tu pia kwa wale ambao hawaja subscribe hapa YouTube, basi wahakikishe wanafanya hivyo, lakini pia kutufollow pale Instagram tunatumia kama TZ Trends Media.
au sio?
Yeah, mimi naitwa London Boy kama walivyosema, na yeah, tukio kubwa hii leo ni la kimichezo, mchezo ambao wa ufunguzi wa ligi ya mabingwa, ligi ya African Football League ambao utachezwa saa 12 za jioni hapa Dar es Salaam kwa Mkapa, tunapaita hivyo wenyewe Lupaso pale. Mchezo huo utapigwa kati ya Simba kutokea hapa Tanzania, lakini utawakutanisha pia klabu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. By the way, nimeona watu wengi watakuwepo. Tuanzie watu wa duniani. Nimeona rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA atakuwepo, lakini pia kocha wa zamani, alikuwa kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal, Arsene Wenger naye pia atakuwepo.
Kwa hiyo hili tukio ni tukio kubwa sana ulimwenguni.
Tukio tunasema wenyewe tunaenda kuandika historia nyingine katika soka hapa Tanzania hii leo. Yeah.
London, tukibaki hapo hapo katika wageni ambao watakuwepo siku ya leo, umemention baadhi, umesema rais wa mpira wa miguu atakuwepo wa ulimwengu mzima, rais wa FIFA atakuwepo, kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal atakuwepo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni tukio ambalo linaunganisha ulimwengu na pia kama litakuwa ni kuitangaza Tanzania ulimwenguni zaidi, kwa sababu tukiona mpaka rais wa FIFA anakuwepo hapa nchini, kocha wa zamani wa Arsenal, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Hii kitu wewe uliichukuliaje baada ya kuona wageni kama hawa wakubwa wanakuja Tanzania kuja kushuhudia na kuangalia uzinduzi wa ligi hii?
First of all ni jambo zuri.
Yep.
Unajua Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo tumebarikiwa na tushatembelewa sana na watu mashuhuri mbalimbali wanakuja kuenjoy, kutalii, kuangalia vivutio baadhi vya ambavyo vinapatikana hapa Tanzania. Lakini kwenye upande wa football pia tulishaona wachezaji mbalimbali wakija hapa. Last time nilimuona Ander Herrera, kina Koyat na wachezaji wengine wengi walikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kujivinjari, lakini pia kushuhudia maajabu ambayo yanapatikana Tanzania. First time naona rais wa FIFA kwamba atakuwepo, na hivi tunavyoongea tayari yupo hapa nchini.
Yeah.
Yupo tayari hapa na leo atakuwa miongoni mwa wageni ambao watakuwepo pale Lupaso. Arsene Wenger tunategemea pia naye atakuwepo, lakini pia wageni mbalimbali kutokea duniani watakuwepo hapa. Mimi nilichukulia kwa ukubwa kwa sababu tunaenda kujitangaza.
Ndio.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo tupo navyo Tanzania, tumebarikiwa kuwa na hizi timu ambazo zina watu wengi na zina ushabiki mkubwa sana, zinatupeperusha pia kwenye hizo level za international kama Simba, Yanga, hata na Azam pia. Kwa hiyo kuona watu kama hawa wanakuja, lakini pia ni faida kwa wachezaji wetu wa ndani kuweza kuonyesha kitu. Unajua ligi ya African Football League ni ligi ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya kwa wachezaji wetu wa ndani wazawa kuweza kujitangaza zaidi, pia kuweza hata ikimaliza ligi pengine tusione tena Tanzania, wengine tukaona timu zingine za huko ambapo ligi zinachezwa duniani na sehemu nyingine kama hizo. Mimi kwa upande wangu nilichukulia kwa ukubwa kuona ni fursa pia kwa wachezaji wetu wa ndani kuweza kujionyesha na kuonyesha vile ambavyo vitu wapo navyo. Yeah.
Hapo hapo tukibaki katika AFL, tukirudi katika mechi ambayo itakuja kuchezwa hiyo hapo baadaye kati ya Al Ahly pamoja na Simba. Tumeona Al Ahly the way walivyokuja Tanzania hapa nchini, walivyoingia, wameingia kwa kishindo sana, kitu ambacho kimeshtua watu wengi. Tumeona wamebeba mpaka mapipa maji, inasemekana mpaka vyakula wamebeba.
Hii kitu imekaa vipi? Ni kwamba Al Ahly kuna vitu wanavyofia kutokea hapa Tanzania ama imekaa vipi? Kwa sababu ni kitu ambacho kimeshtua kidogo watu wengi kuona timu inakuja kwenye nchi yako imebeba mapipa, chupa za maji, yani maji wametoka nayo nchini kwao mpaka vyakula inasemekana. Hii imekaa vipi mzee wangu?
Wanasema ni mambo ya kamati za ufundi hayo, mambo ya uswahili mwingi. Unajua bana, football inasemekana mara kadhaa kuna uswahili mwingi unatumika, na sio walaumu Al Ahly, ni moja kati ya njia pengine ya kujidefense wao, kwa sababu mechi kubwa na wanakuja ugenini pia.
Ndio. Ndio.
Hilo ni swala la msingi kuzingatia, wanakuja ugenini. Siwezi sema kwamba Tanzania labda hatuna maji ama hatuna mapipa, hatuna vyakula. Sio kweli, Tanzania vipo na vitu ambavyo wanavihitaji vyote vinapatikana, lakini hiko kitu ambacho wamekifanya mi naweza nikasema ni zile mbinu tu za kiufundi, sababu unajua mara kadhaa inasemekana kwenye football kuna uswahili mwingi unatumika.
Ndio. Ndio.
Unadhani unanielewa nikizungumza uswahili.
Nakuelewa mzee wangu.
Kwa hiyo Al Ahly kitu ambacho wamekifanya ni hivyo, yani zile mbinu za kujidefense wao kama wao wamehisi labda, kwa mtazamo wangu, wakija kutumia vitu ambavyo labda watapatiwa hapa Bongo ama hapa Tanzania, watahisi kwamba kuna namna fulani hivi, kuna mambo yataekwa kinyume nyume, yani hivyo nadhani wanaelewa nikisema mambo ya uswahili uswahili haya. Kwa hiyo ni moja kati ya njia ya kujidefense na kuhakikisha wanakuwa fit. Tusubirie tu dakika 90, mapipa yatafanya kazi, maji yatafanya kazi waliokuja nayo, ama ni vipi? Yani dakika 90 ndo zitaamua hilo swala.
Tukibaki hapo hapo tunaona Al Ahly hii sio mara moja wanakuja Tanzania. Na walikuja mara mwisho walicheza na Simba na hawakuambulia kitu, walifungwa goli moja. Tukibaki kwenye hii mechi ambayo inakuja kuchezwa hapo baadaye jioni saa 12. Hii mechi unaiona ni mechi ya aina gani? Cause tunaifahamu Simba na tunaifahamu Al Ahly ukubwa wake, na Simba nao ina heshima yake Afrika sasa hivi. Imefanya vizuri sana katika kipindi hivi cha hivi karibuni, imeingia katika hatua ya makundi mpaka nusu finali kama sijakosea. Kwa hiyo hii mechi wewe unaichukulia vipi kama mtu ambaye unafuatilia mpira, unapenda mpira, hii mechi kwako ni mechi ya aina gani?
Ni mechi kubwa, miongoni mwa mechi za historia kwa klabu ya Simba ni hizi.
Historia.
Sio tu kuwa wanacheza na Al Ahly. Al Ahly washacheza naye mara 4 kama sikosei, na mara zote umekuwa Simba wakipata ushindi, lakini kwa mechi hii ya leo na ukubwa wa ligi ya African Football League, ni mechi ya kihistoria kwa Simba kwa sababu wamekuwa na msimu bora mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, lakini pia hata huko kwenye ligi ya mabingwa wamefanikiwa kuingia kwenye makundi, na ukiwaangalia Simba wamekuwa bora kwa msimu huu kutokana na kikosi chao ambacho kipo vizuri, kikosi ambacho cha mwalimu wao kipo bora kabisa. Ukiangalia baadhi ya wachezaji mmoja mmoja kama kina Kibu Dennis, kina Mohamed Hussein, Clatous Chama na wengine wengi, unaona kabisa mchezo utakuwa ni miongoni mwa michezo ya kihistoria kwa klabu ya Simba. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo wa kihistoria kwa klabu ya Simba.
Yeah.
Inaenda kuandika historia nyingine katika ulimwengu wa soka hivi sasa, kwa sababu Africa League ni moja kati ya ligi kubwa sana.
Kabisa. Yeah.
Hivyo kwa hiyo tutarajie mchezo wa namna gani?
Wenyewe wanasema uzalendo nyumbani kwanza. Yaani hapa sasa ule uzalendo ndio unaotakiwa hapa. Yaani sasa hivi hatumwangalii nani ni nani. Tunachokiona sasa hivi na tunachotakiwa kukifanya mbele kama Watanzania ni kuhakikisha tunaitakia kila laheri klabu ya Simba. By the way, mama magoli yake amerudi milioni 10 kwa kila goli.
Bana.
Kwa hiyo sioni kwamba tuna sababu ya kupoteza kibunda cha mama na klabu ya Simba ikapoteza hata magoli 5 leo. Yaani sioni sababu ya kutoshinda hata magoli 5 leo.
Yaani
Yaani ninachokiona hapo Simba kuifunga Al Ahly, wenyewe wanasema kipigo cha mbwa mwizi
kwa Al Ahly atapigwa kipigo cha mbwa mwizi.
kabisa. Yaani naiona Simba hiyo kwa leo kwa sababu nadhani wamejiandaa vizuri, wapo na kikosi bora, mwalimu bora, tangu aje Simba hajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo sioni sababu ya Simba kuto kupoteza, yani kuto kufunga magoli zaidi ya moja katika mchezo huu wa leo.
Kwa hiyo kwa upande wako, kwa hiyo Simba anaweza kapata hata goli 5.
Yaani inawezekana kabisa. Ni wanacheza wote mpira wa miguu, mpira ni moja, miguu miwili, miguu miwili. Al Ahly sio timu ya kuogopesha sana wakicheza na Simba, wameshakutana mara kadhaa na tumeona Simba akipata matokeo pia na hapa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo Kinachotakiwa ni ile spirit, na nimeona msemaji wao afisa habari Ahmed Ally ametumia kuhamasisha kwa juhudi kabisa kuhakikisha hamasa inakuwa nzuri kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi pale uwanjani. Lakini pia rais wetu kipenzi, rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naye katika moja kati ya hamasa hiyo ya goli moja milioni 10 sio kitoto mzee wangu. Kwa hiyo na ni hawana sababu Simba ya kupoteza mchezo huu na kuto kupata ushindi hata wa goli 3, 4, 5. Inawezekana wakashinda hata 6 leo na tukaona maajabu pale Lupaso kwa Mkapa. Baada ya muda mrefu ukarabati umefanyika wa viwango. By the way, VAR leo itatumika pia pale. Kwa hiyo inatumika pale video assistant referee.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo sidhani kwamba tuna sababu ya kupoteza mchezo huu, kwa sababu nahisi tukipoteza mchezo huu hapa Simba atakuwa na wakati mgumu sana kule wanapokwenda ugenini. Kwa hiyo wana kila sababu ya kumaliza mchezo huu hapa nyumbani. Kule wakienda tena Misri tu wenyewe tunasema hewallah, wakamalizie tu palipobaki, waendelee na hatua inayofuata.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hivi, bwana, leo hili ni jambo letu. Hatutaki ugeni wowote kutoka kwa majirani zetu. Wewe zile kauli za mashabiki wa Simba kwamba bana, sisi ni jambo letu, tunataka tukae wenyewe, hatutaki wageni wowote. Ili imekaa vipi? Kwa sababu tunaona wananchi maana hii kuna tukio la wananchi, kuna tukio la wananchi na wenye nchi. Leo ni tukio la wenye nchi. Wananchi nao vipi sasa, kwa leo waende tu ama ndo hivyo? Kwa sababu wenye nchi washasema bwana, nyinyi tulieni kidogo, tuacheni sisi.
Sasa inafika time tunaweka ni pale pale tunaweka ushabiki pembeni, kwa sababu ni anacheza Simba, sawa, ni mpinzani, tunasema hivyo, ni mpinzani kisoka, lakini Simba anatokea Tanzania, Yanga inatokea Tanzania.
Ndio.
Simba kuingia kwenye ligi hii ya African Football League ni kuiwakilisha pia Tanzania, ni klabu pekee kutokea Tanzania ndio imeingia.
Yep.
Kwa hiyo manake hizo kauli za mashabiki, by the way, mwisho wa siku tunawaachia mashabiki, ila kama mwananchi upo sio mbaya, unaweza ukatinga hata na jezi yako ya mwananchi ukaenda pale kwa Mkapa, hautofukuzwa, utakaa, utaenjoy football, utaangalia soka. Ukiona hauwezi kwenda na uzi wako wa njano na kijani, unaweza ukapata mwekundu, sio dhambi.
Sio dhambi. Ila unaweza ukavaa mwekundu afu ukawa unashabikia Al Ahly kwa sababu Al Ahly nao ni wekundu.
Unaweza ukapata mwekundu. Hapana, unashabikia Simba. By the way, Simba leo ndo atavaa nyekundu kwa sababu yupo nyumbani.
Eh? Au sio?
Kwa hiyo unashabikia tu Simba hivyo, au unaenda hata bila ya jezi, kama ukavaa tu kama hivi kawaida nilivyovaa mimi, ukaenda pale, utakuwa pia umeisupport club ya mnyama Simba.
Kwa kumalizia sasa hivi ni kitu gani ambacho Watanzania unatakiwa wakifanye imradi kuhakikisha tunazidi kuzipa hamasa timu zetu zizidi kufanya vizuri zaidi katika mashindano mbalimbali ya kisoka yanayoendelea sasa hivi ulimwenguni?
Kuzisupport timu zetu zinapocheza katika michuano mbalimbali, kuhakikisha tunatokea uwanjani kwa wengi kama hivi, kuhamasisha wachezaji, kuwapa morali ya kuendelea kupambana zaidi, lakini pia kupunguza maneno makali.
Ndio.
Unajua mfano timu inapocheza let's say Simba na Yanga, kuna maneno mengi ambayo yanachezwa nje ya uwanja huko na mashabiki, maneno mengi, na ikitokea mchezo umemalizika labda Simba amefungwa, kauli nyingi zile ambazo za kukatisha katisha tamaa tuziache. Hata hii mechi ya leo ikitokezea Simba amepoteza, basi pia still mashabiki wawe na hope huko wanapoenda ugenini, Simba anaweza akafanya lolote na akafanikiwa kuingia hatua ya robo finali ya ligi ya African Football League.
Tumalize kwa kusema Lupaso hatoki mtu.
For sure bro, yani kwa Mkapa hatoki mtu, iwe jua iwe mvua, hali ya hewa inaruhusu kabisa utulivu, jua lipo la wastani. Sioni sababu ya Simba kuto kupata ushindi hata wa goli 5, sioni hiyo sababu kwa leo.
Kitu pekee ambacho hivi sasa wewe kama mshabiki na mpenzi wa mpira wa miguu ni kutoka hivi sasa na kuelekea Lupaso, Benjamin Mkapa kwenda kucheki hii mechi, ama kama ni ngumu sana kwenda Lupaso, basi ni kukaa kwenye kideo chako then kutafuta vile vitu vya kutafuna tafuna, uangalie sherehe hizi na mechi hii kubwa sana ambayo itaenda kuchezwa hapo baadaye saa 12 jioni. Naitwa Kudro Kaiza, nilikuwa na mzee wangu London Boy. Tumekisha tumekupitisha kwenye engo zile za mchezo zinafanya poa sana hivi sasa. Behind the camera yupo mtu mzima Mike, amekupa shot kali zinazowaka ile kinoma noma. Na hii ni TZ Trends. Until next time, bye bye.